المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن دروس وعبر في هجرة النبوي الشريف. قد خرجنا من عام لا ندري ما الله قاض فيه، ودخلنا في عام لا ندري ما الله صانع فيه، فعلينا أن نجتهد ليكون ماضينا أو يومنا خير من أمسنا، كما كان السلف يقول: من كان يومه كأمسه فهو مغبون، ومن كان غده كيومه فهو معفون. يريدون أن يكون دعاء المسلم في كل يوم: اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، وأحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni masomo tunayoyapata kutokana na tarehe yetu mpya ya Hijri, mwezi wetu au mwaka wetu wa Kiislamu. Kwa nini tukawa na tarehe nyingine isiyokuwa ile iliyozoeleka, tukawa tuna tarehe yetu tunaojifakhiri nayo na kuifurahia na kuiona ndiyo tarehe yenye mwangaza wa maisha yetu? Hii ndiyo hutuba yetu ya leo, ni masomo tunayoyapata kutokana na tukio zima la Hijratun Nabawi Sharif, kugura kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijratun Nabawiyati Sharifa inatupa masomo mengi sana. La kwanza ni kule kujua nyuma tulipotoka, kwa sababu mwanadamu hatambui mafanikio yake ya leo kama hatojua matatizo yake ya jana. Na watu wengi wamekosa kuzitambua neema kwa kutokumbuka jana walikuwa vipi. Ndio Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani atufundisha sana kukumbuka jana. Hata pale unapojikuta wewe alhamdulillah umeingia katika sirati mustaqim, muhurumie yule ambaye bado ukumbuke. Allah sema wakadhalika kuntum min qabl, hata nyinyi nyuma mlikuwa kama hao. Ili usifanye kiburi, usifanye jeuri, usiwe na targhani na tafshani kwa yule mwingine ambaye bado hajafika pale ulipo wewe. Na salafu saleh walikuwa wakisema yule mtu ambaye itakuwa siku yake ya leo ni sawasawa na ilivyo jana, huyo amechanganyikiwa. Haifai siku zako zifanane na yule ambaye kesho yake ni sawa, hana mipango ya kuiboresha, itakuwa kama ilivyo leo, basi pia huyo ni mtu ambaye ashaoza, ashaharibika, kwa sababu aishi kinyume nyume, kinyume cha kuishi akisonga mbele. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kwa ajili hii ndipo maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Walipokuwa wanatafuta namna ya kuweka tarehe yao ya Kiislamu, waanzie wapi? Min maulidihi nabii sallallahu alaihi wasallam, alipozaliwa, au lamma bu'itha, au pale alipoanza kupewa utume, au lamma usriya, au pale alipopelekwa Isra na Miraj, au lamma hajar, au ni pale alipohama. Lakini rai ikatoka na ikawa ni rai sadid kwa Umar ibn al-Khattab kwamba tarikhi yetu iwe ni kuhama kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina, kwani hapo ndiyo kulikuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya Waislamu, wakitoka kwenye dhilla wakiingia kwenye izza, wakitoka kwenye yani unyonge wakiingia kwenye utukufu, wakitoka katika mstari wa hofu wakiingia katika amani. Ikawa hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo nembo ya kuonyesha mwaka wa Kiislamu, kwa sababu ndiyo mabadiliko yote yaliyopatikana kwa Waislamu. Hijra hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejaa mafunzo. Kubwa ni kwamba lamfunza Muislamu kwamba awe na imani kwamba mlinzi wake ni Allah, awe na imani kwamba maisha yake yako mkononi kwa Allah, awe na imani kwamba kheri zake zote biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asibabaike mpaka akatoka kwenye imani yake akafanya vitu ambavyo vitaharibu na kuchefua imani yake, kwa sababu ataka kuilinda dunia yake. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia umeletwa hukujileta, na aliyekuleta ndiye anayepeleka mambo. Yudabbiru al-amra kullah kulla yawmin huwa fi sha'n. Lazima mu'min aamini hivyo, na picha kubwa ya kukulekeza hilo, iangalie sira na uiangalie picha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale njama zilipokamilika, baada kukaa kikao na kuona lilobaki ni kummaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakosa wenye kumsaidia na kumuhami, mji mzima ukaamua jambo moja, au wawe watu wake na wasokuwa wake wote wakawa maadui zake. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaktuluk au yakhrujuk wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wakapanga vitimbi vyao walio makafiri ili wakufungie mpaka ufie hapo, au wakuue mara moja, au wakutoe mji. Vitimbi walivyovipanga, na Allah akapangua vitimbi vyao. Allahu tabarak wa taala ni mbora wa kuvipangua vitimbi vya wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka Makka kuelekea Madina. Ndani yake kuna mafunzo makubwa. Bali kabla hajatoka yeye aliwatoa masahaba zake, na hii ilikuwa ni hijra ya tatu. Tunajua hijra mbili zilikuwa ni za Habasha, lakini hii hijra ya tatu ikawa ni ya Madina. Akawatoa masahaba zake kwanza, kama kutuonyesha kwamba kiongozi bora ni yule mwenye uchungu na wafuasi wake. Ni somo kwamba kiongozi ni yule ambaye husikia uchungu kuumia watu wake, ni yule ambaye hataki imwagike damu ya watu wake. Tunapoona viongozi ambao leo hawajali damu za watu wao kumwagika, hawa si viongozi, hawa ni majambazi. Hawa ni majambazi. Hawezi kiongozi kuvumilia damu imwagike, hata kama damu ile yaenda peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuona Sumayya Na mumewe Yasir wanaadhibiwa mpaka wanakufa, na Mtume apita kwenye nyumba hii akisema sabran ala Yasir fa inna ma'idakum aljanna, subirini familia Yasir, hakika yani ahadi yenu na makao yenu ni peponi. Lakini pamoja kujua kwamba hawa maswahaba wakiuawa waenda peponi, Mtume hakuvumilia kuona damu ya maswahaba imwagike. Aliwaambia endeni Habasha, kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu katika utawala wake. Kiongozi hawezi kuvumilia damu ya mtu wake imwagike. Hili ni somo kubwa kwetu sisi, ili tuwe mbali na fikra hizi, ili tuwe mbali na utawala huu usitupeleke vibaya, tukamwaga damu zetu, tukaharibu miji yetu, tukachefua heshima zetu. Kwa sababu wako wapi viongozi? Nani anaweza kuitwa kiongozi na hali damu ya raia zinamwagika na yeye hajali? Hawa si viongozi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabaki yeye kawahamisha ili raia wake wabaki salama, ili wafuasi wake waumini wake wawe salama, wasiweze kumwaga damu zao wala kuteswa na kuadhibiwa. Hili ni somo ndugu yangu mu'min, na kama kuna kipenzi kiongozi unampenda, badilisha msimamo wako, mpende Mtume Muhammad sallallahu, mpende mtume wako sana, aliyekuwa akijali maslahi yako kuliko nafsi yake, akahamisha wengi na yeye akabaki Madina. Lakini ni katika somo miongoni mwa masomo ya hijratun Nabii sallallahu alaihi wasallam, pale alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliweka jambo moja muhimu lililopotea katika maisha yetu, wa huwa husnu tadbir. Mimma faqadna ayuha al-umma, nahnu ka ummatin islamiyati al-yawm faqadna husna at-tadbir. Sisi leo katika jambo tulolikosa na ni somo kila mwaka la tupitia katika safari ya hijra ni kukosa yani uzuri, mpango mzuri wa mambo yetu. Hatuwezi kupanga jambo letu. Subhanallah, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye amepewa amri atoke. Amri hii yatoka kwa Allah, na Allahu tabaraka wa taala anaweza kumlinda mtume wake, wallahu ya'simuka minan nas. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dabbara al-amr, alilipangilia jambo la kuhama, hakurukia mambo, hakutoka ovyo ovyo, hakusema mimi Allah yuko basi wacha nitoke. Mtume alipanga kila sababu ambayo itaweza kumfikisha salama anapokwenda. Sisi mambo yetu hayana mipango, hata maisha yako nyumbani hayana mpango, hata kazi yako haina mipango, hata wewe na watoto wako huna mpango, hata wewe na roho yako haina mpango. Wallahi, ni wangapi wanaofuga kuku, kila wakisikia kumetoka chakula cha kuku kizuri, hii ndiyo stoki bora ya kumfanya kuku akue kwa haraka, atainunua hiyo kama anafuga kuku ili aishi kuku yule akuwe vizuri, lakini yeye mwenyewe huvuta moshi, huvuta sigara. Hawezi kumlisha kuku wake sigara, lakini yeye huvuta sigara. Hana mpango hata wa nafsi yake. Vitu vizuri unamlisha kuku ili akuwe vizuri upate hela. Chakula kizuri cha ng'ombe unanunua, kila kizuri uko tayari kama unalea chochote. Lakini jiulize wewe unaikula mongokaa, una kizuri gani unachokula? Sasa hatuna mipango hata ya roho zetu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha hijra ni safari ya mpango wa hali ya juu. Mtume ajua anahama kwa ajili ya maadui. Sisi tunavyoishi hatujui hata tulikuwa tukiishi na nani. Hivi leo tukaambiwa fujo, tuko fujoni, fanya hivi tutafanya. Lakini jiulizeni nyinyi Waislamu, Hasa sisi tulio pwani, ni juzi tu tukilia nafasi zetu zote tunavolia wakati wetu huu, matatizo tulionayo, mpaka kazi tulizopokonywa, bandari ikaondoshwa, hakuna watu walofanya fujo kwa ajili yetu. Sisi tuko tayari kufanya fujo kwa ajili yao. Twaharibu miji yetu, twaharibu wakati wetu, twawaharibia watoto wetu elimu zao kwa sababu ya wengine. Ni kwa sababu hatuishi na mipango. Lau tungekuwa na mpango, basi tungejielewa tumetoka wapi na tunaamiliana nao ni kina nani, hawa ni nani kwetu. Mapenzi yetu tumpatieni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atufundisha mipango. Hijra alopewa amri na Allah ahame, yuwahama kwa ajili ya Allah. Lakini pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam achegua rafiki wa kubaki naye safarini atakayetembea naye. Abu Bakari as-Siddiq, wewe ndiye utahama na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amchegua dalili mwenye anayezijua panya ruti zile, anayejua jiografia ya Maka na Madina, barabara gani itaweza kuwachanganya hawa wasitufikie. Amtafuta Abdullah ibn Huraiqil ili pamoja kuwa imani yake si Muislamu, lakini madamu ana ujuzi mzuri, huyu nitamtumia kwa lengo langu litimie. Mipango. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba atatafutwa nyuma, amchegua Abdullah ibn Abi Bakr as-Siddiq. Kazi yake ni kukaa mchana vijiweni akisikia habari wanazozungumza intelligence, na jioni yuarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kumwambia kumepangwa hivi na hivi na hivi, na kabla jua halijachomoza Abdullah asharudi Madina, hajulikani kama amekuja amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mipango. Mtume sallallahu alaihi wasallam amchagua mfanyikazi mchungaji mbuzi wa Abu Bakr as-Siddiq. Kila Abdullah akipita na yeye apitisha mbuzi wake kufuta alama isijulikane. Mipango. Mtume sallallahu alaihi wasallam amchagua Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, ndiye mwenye kuleta chakula wasife njaa. Mipango. Wewe fanya fujo ufunge duka, baada ya mwezi utakula nini? Wewe fanya fujo. Wallahi jamani, hawa si wenzetu. Huo ndio ukweli. Usiharibu, usipigane na jirani yako kwa ajili ya upuzi. Jua kwamba katika watu Allah tabaraka wa taala aliwaweka karibu ni majirani. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril alinihusia kuhusu jirani mpaka nikahisi kwamba huyu atakuwa jirani akimrithi jirani mwenzake. Leo wewe unapokosana kwa sababu wampenda kiongozi fulani, kiongozi hajui hata damu yako ikimwagika wewe ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atapanga mipango hii yote kwa ajili ya jambo lake lifike salama. La kusikitisha, somo hili la mpango husnu tadbir ni jambo muhimu katika maisha ya Waislamu. Leo sisi na Uislamu wetu na wasomi wetu, kam min dakatira indana, tuna madoctors wangapi, wasomi wangapi walofikia kiwango cha PhD wa dini na dunia? Maelfu tuko nao, mamia tuko nao, lakini hatujaweza tukakaa angalau kila miaka 10 tukafanikisha jambo moja katika maisha yetu. Bado ni mikia ya mbuzi tu ya ng'ombe, twafuata watu, ni bendera linalofanyika tumo, hatujaweza kufanikisha. Jamani, umma unahitaji mambo mawili. Umma unahitaji iradatu taghyir, umma unahitaji idaratu taghyir. Umma ukipata mambo haya mawili, basi umma huo unasonga mbele, na twaona mifano ndani ya jamii ndogo zilizoko katika maisha yetu. Hawa wenzetu wa Bohora ni wachache na wengineo na wengineo, lakini ni serikali ndani ya serikali.
Kila kitu chao kinakwenda vizuri, wana hospitali zao, wana hivi, hajulikani maskini wao wala tajiri yao. Sisi vurugu tu. Huu ndio ukweli jamani. Hii ndio hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hivi kwa wasomi wetu tulionao, hatuwezi hata kwa miaka 10 tukafanikisha jambo letu moja likawa litaenda vizuri. Kila jambo letu naqis, kila jambo letu naqis, kwa sababu tumekosa vitu hivi viwili. Iradatu taghyir. Kwanza umma ni lazima wenyewe una hamu ya kubadilika. Umma ukitaka kuwa umma ni lazima uwe na hamu ya mabadiliko. Wanajihisi kwamba tulivyo sivyo, wanajihisi kwamba hivi tulivyo hatufai tuwe hivi, wana hamu wabadilike. Lakini la pili, watakapokuwa na ile himma ya mabadiliko, na ndiyo walokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili ni wawe na mpango, idara ya mabadiliko. Mabadiliko hayawezi kuja tu kivolea volea, lazima yende kwa elimu, lazima yende kwa khibra, lazima yende na experience za watu. Na haya mawili yote hatuna, kwa sababu sisi wenyewe tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tunaonekana pamoja kwa kofia na kanzu, lakini mioyo yetu tofauti tofauti. Sifa za Mayahudi zimeingia maradhi haya katika maisha yetu. Wapenzi waumini, lazima tuwe na mabadiliko ya kielimu, mabadiliko ya hamu. Wanasema kule msituni kuna wanyama wawili. Kule msituni kuna swara. Swara akimbia sana, ana mbio kweli kweli. Kwa nini? Swara anaamini nisipokimbia nitakuwa chakula cha mwingine, cha simba. Kwa hivyo swara ana mbio kwa sababu aogopa kifo, na simba naye akimbia sana kwa sababu ajua nisipokuwa na mbio nitalala njaa. Umma lazima uwe na hali hii. Umma uwe na motivation, uwe na motisha, sio kujiishia tu kama tunavyoishi. Mambo yetu ni yale yale, hakuna mabadiliko. Hijra ni mabadiliko, watoka kwenye hofu wanakwenda kwenye amani. Hijra ni mabadiliko. Leo angalia, tumeletewa janga la madawa ya kulevya ya aina zote. Mtu mzima ana ulevi wake, piga miraa. Manake usimwangalie waunga, hata wewe wa miraa ni madawa kulevya. Mtoto apigishwa unga, tumeingia kwa laini. Sasa hawa washaingia kwenye ulevi, ummul khabaith, chochote twaletewa na tabia hii ya LGBTQT. Mlevi mwanadamu aweza kujinyima kula, mwanadamu aweza kujizuia asile kama hana, lakini mwanadamu hawezi kujizuia uraibu. Wewe waweza kuwa huna chakula na ukavumilia njaa usiku mzima mpaka kesho, sema Mungu yuko, kesho nitapata. Lakini wallahi uraibu wa sigara tu na ushahidi, umemwona nani amekula akabakisha mwingine mwenye akili akala makombo yake? Hakuna. Lakini sigara moja za pigwa raundi ya watu 10. Ni kwamba hakuna mwenye uwezo wa kujizuia na uraibu, lakini tuna uwezo wa kujizuia na njaa, kwa sababu njaa ni kitu maakul. Uraibu si kitu maakul, kwa sababu ni nje ya dini. Waman yarghab an millati Ibrahim fiha nafsaha, waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, yeyote ambaye ataacha mila ya Ibrahim anajifanya mpumbavu mwenyewe. Ukamenya tunda ukamwambia chukua, atakwambia wanilisha makombo wewe, lakini sigara ataiomba yeye, na mimi kidogo bwana. Kwa nini? Huu uchafu ndio ukakubalika, lakini kile kitu safi riski haikubaliki kutumiwa vibaya. Sasa ina maana kwamba kukipatikana kwa vijana wetu wawe waraibu, hilo lingine ni rahisi, kwa sababu kama hana hela atapokea chochote atakachoambiwa, atakubali kuingia kokote anapoelekezwa, Kwa sababu yeye hana uwezo wa kujizuia. Wenyewe ukwambia taki sijui nini, Atakapone wenyewe sema. Sasa huyu anayetaka kupona chochote atakachoambiwa aingie kwenye uchafu huo, waliwati ataingia na kokote. Hivi ndivyo watu walivyoamka na hivi ndivyo sisi tulivyolala. Twasema kila siku marungi jamaa, tuambieni mengine. Lakini uraibu ndio ummul khabaith. Machafu yote yanatokana na ulevi, kama kile kisa alichokitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Bani Israili. Mtu alipoona dhambi ya kuua ni kubwa, dhambi ya kuzini ni kubwa, ya tatu akawa amewekewa chupa ya pombe pale, akaona hii pombe ni ndogo, mikojo tu hii. Alipopiga pombe aliua mtoto na akazini. Ina maana ukisha kuingia kwenye uraibu basi wewe kwisha. Na ndiyo moja linalotumaliza ni kwamba hatuoni jana yetu na leo yetu, zote twaona tuko sawa. Jamani, hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina masomo mengi. Miongoni mwa masomo ni kumuona, kuyaona mapenzi ya wenzetu walivyompenda mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr ni Siddiq kwenye hijra yatosha kuwa ni ramani kwamba lazima kama ni wapenzi basi tuienzi dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali yetu, kwa nafsi zetu, kwa ujuzi wetu, kwa maarifa yetu, kila mmoja ajitolee. Abu Bakar amejitolea mambo yote kwa ajili ya dini hii. Leo sisi licha lingine, nenda ukaulize walimu wa madrasa, hiyo 500 anavodai ni miezi mingapi? Hiyo kazi anayoifanya sio kuwewe kumsaidia, hata ile haki yake yamejaa madaftari madeni. Lakini kwa dunia yetu numfiku, tunatoa zitakavyowezekana kutoka. Abu Bakr Siddiq kajitolea mwenyewe kufuatana na mtume anayetaka kuuawa, nafsi yake kajitolea. Abu Bakr Siddiq kamtoa binti yake awe akileta chakula, potelea mbali. Abu Bakr Siddiq kamtoa mwanawe Abdullah kwa ajili ya kuja kumletea habari mtume chochote kitakachomfika. Abu Bakr Siddiq katoa mali yake kununua vipando vya kusafiria. Abu Bakr Siddiq kamtoa mpaka mfanyikazi wake mchunga mbuzi. Lengo yote ni kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra hii atufundisha, alipoingia Madina utakuta mambo aliyoyafanya ni matatu, na yote yanasisitiza jambo moja la kumwabudu Allah tabarak wa taala na kuishi vizuri na viumbe vya Allah. Bana masjida, kwanza alijenga msikiti. Msikiti ndiyo sehemu ya mazoea ya waumini. Watazoeana msikitini, watapendana msikitini, watasaidiana msikitini, wataelimishana msikitini. Lakini la pili, akha baina almuslimin, alileta undugu baina ya Waislamu, akawaunganisha muhajirina na ansar, akawaunganisha makabila tofauti walokuwa pale Madina, wakawa kitu kimoja, kiasi mtu amwambia mwenzake, wewe ni mgeni umekuja, mimi nina wake wawili, chagua mmoja uniachie mmoja. Chukua mali hii uende ufanye biashara. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la tatu, aqama alwathiqata almadani, alisimamisha, aliweka mkataba wa kulinda mji. Mji wa Madina uwe salama, usivurugike, usiharibike, usimwagike damu yake. Akawaunganisha, akaweka mkataba ambao ndani fiha huququn wa wajibat, kila mmoja ana haki zake na wajibu wake, pamoja na tofauti zao. Kuna Waislamu, kuna Mayahudi, kuna manafiki. Mkataba ili mji wa Madina wakati wa tatizo la mji huu wote wawe pamoja kwa ajili ya kuuhami mji wao, tusiharibu miji yetu. Wapenzi waumini, hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ina masomo mengi sana, lau tutashinda kuyasoma, kuyazungumza hatutoyamaliza, lakini yatosha kujijua wewe mumin kwamba wewe linalokufanya imani yako iwe mzuri ni kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muangalie mtume aliishi vipi katika ulimwengu wake. Msome mtume wako Muhammad kiasi utakavyoishi na majirani zako na wenzako kazini na matajiri wako na wafanyikazi wako na watoto wako na familia zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yameenea, hakuna sehemu utaishi ila utayapata maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maisha magumu yaliyotukabili, hatuna njia ya kuwa rahisi. Maisha haya si kwa lengine ila la kwanza, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. La kwanza ni tumuogope Allah. Kila mmoja ajiulize, je, namuogopa Allah? Kama una taksiri katika uchamungu wako, basi lazima maisha yako yawe magumu, lazima maisha yawe mapambano, kwa sababu kati yetu kuna watu ambalo neno hili la takwa hawalikumbuki. Na wakati wote mwanadamu atapomwogopa Allah, Allah humfanyia wepesi. Bwana mmoja yuwatoka nyumbani akiwa Maka, mkewe anamwambia, bwana, palipobakia watoto watakufa njaa, leo ni tatu hatujakula, toka kaombe, imefika hakuna namna, nenda ukaombe. Huyu bwana hakufanya hivyo, alizunguka kutafuta riziki kwa jasho lake hakupata, akaingia msikitini akaswali raka zake mbili, alafu ikabidi arudi amwambie mkewe, pia leo hatukufaulu. Alipotoka kwenye ile compound ya msikiti akakuta pochi limeanguka, akilifungua lina dirham au dinar 1000. Yule bwana akasema alhamdulillah, rakateni zimezaa matunda hizi. Akarudi kwa mkewe mbio, amwambia mbona unakuja mbio hivi na furaha? Akamwambia angalia, pesa nyingi hizi, dola 1000 umezitoa wapi? Akamwambia nimeokota pochi. Wapi? Kwenye ule uwanja wa haram. Akamwambia subhanallah, ni haramu kula kitu unachookota pale pale, hapaokotwi kitu, hatuwezi kula pesa hii. Ittaqillaha ya zauji, rudi nazo. Sema huyu mwanamke kichaa nini huyu? Anaambia watoto wafa njaa, 1000 na janazo aniregesha nazo. Amwambia hapa haziingii, regesha. Haifai kuchukua mali uliyoiokota katika eneo lile la haram. Akarudi nazo. Aliporudi amsikia mtu kufika pale, kuna bwana atangaza, nani aliyeokota pochi langu? Nimepoteza pochi. Akaenda mbio akamwambia hili bwana. Yule akafungua akahesabu dola 1000. Akamwambia chukua hili ni lako. Akamuongeza tena 9,000. Akamwambia za nini? Akasema nimepewa hii sadaka nilipotoka, nimetoka Sham, kuna mtu amenipa hii sadaka, lakini akanambia mpe mtu mzuri, na mtihani wake akanambia nilitupe, atakaye kuregeshea huyo ndiye mtu mwema, mpatie. Hii ni amana yako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه Mattasalat aynun binadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ittaqullaha ibadallah fa inna Allaha ma'al muttaqin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa qala ta'ala wa lam yazal qailan aliman wa amiran hakima wa tashrifan liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama wa ta'dhima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.